Katika hafla iliyohudhuriwa na gavana wa kaunti ya Garissa Mheshimiwa Korane, kiongozi wa wengi bungeni Mheshimiwa Mohamed Gabo, kiongozi wa wachache Mohamed Sheikh, mwakilishi wa wadi na wazee Mheshimiwa Ali Korane amesisitiza wito wa amani na utulivu baada ya mauaji ya wafugaji 6 katika kipindi cha siku mbili huko Quri, kaunti ya Isiolo.
Hakuna makosa tulifanya, hakuna mtu tumesema ni adui yetu. So mtu yote ambaye anapinga hiyo ni kama anasema ya kwamba anybody who is talking about this matter should have first commented on the 6 people or the 70 people who were killed. That should be number one, because these are lives lost. I mean, hii si locust ambayo imekuwa sprayed. These are human beings.
Mauaji hayo yalifanywa na majambazi wenye silaha kutoka kaunti jirani. Aidha, Gavana Korane ametoa wito kwa viongozi wa kaunti ya Isiolo kuacha kujihusisha na mzozo wa muda mrefu ambao umeathiri mno sekta ya uchumi.
You must find out you must say what solution you have for that problem. So, and we have no regrets and we have no apologies to make, because we are saying that these lives must be protected and we want them protected. That's all we are saying. And we are not threatening anybody. And we say we need each other.
Our county governor jana alifika huko Lagdera, hata sisi tulikuwa pale, na alienda mpaka mahali shida ilitokea na amesimama na wananchi wake. Kwa kweli kama serikali yeye jukumu yake amefanya. Tunataka watu wahubiri amani, hatutaki mauaji, na vile amesema atasimama na wananchi wake, lakini kulingana na ile sheria ziliyoko, na sisi tunakubaliana na hayo.
Vile vile Bwana Ndalani alisema kuwa serikali pekee haiwezi kuleta amani ya kudumu kati ya jamii zinazopigana na kuwahimiza wanajamii kukumbatia amani.
Haya maneno si ati nimenyamazia, nimekuwa nikiongea na mwenzangu, na kila wakati jambo ikifanyika natuma DCC wa huko, natuma county commissioner. Mnajua hata juzi ndio hao watu wetu wanne waje kuuawa, nilikuja kuambiwa ni wanne si watano, mmoja alipatikana. County commissioner wangu alikuwa amekutana na county commissioner wa upande huo mwingine kuongea hii maneno ya Eldere na upande huo mwingine wa Isiolo. Kwa sababu ya hayo nimeongea na mwenzangu wa Eastern Province, Eastern Region, na tumekubaliana kabla jamhuri tutaenda tukutane Isiolo, na tutaenda pekee, tutaenda na wazee, tukubaliane yale tunatakana tufanye, ndio hii maafa ikome na ikome kabisa.
Halikadhalika, Korane alipokea saini 139,587 ambazo ziliambatanishwa na mswada wa marekebisho ya katiba ya BBI kutoka mkoa huo, huku akiandamana na mkuu wa mkoa Bwana Nicodemus Ndalani, kamishna wa kaunti ya Garissa Bwana Meru Mwangi, spika Mheshimiwa Ahmed Abbas, mwakilishi wa wadi na viongozi wengine.
Tunawaeleza waacheni kudanganya wananchi. Hii document ni mzuri na tuna support. Kuna vitu mingi ambayo mzuri ambayo itasaidia wananchi. Mambo ya youth, hiyo tax exemption for 7 years. Wa vijana wakifanya biashara 7 years unaambiwa usilipe kodi, usilipe ushuru. Si ni kitu mzuri?
See, as a region, target yetu ilikuwa to raise about 150,000 signatures, lakini tume raise 139,597 Northeastern region.
Gavana Korane aliwasifu wakazi wa kaunti hiyo kuwasilisha saini zao wa mswada wa marekebisho ya katiba kwa wakati unaofaa.
Lakini tumefaulu, we only remain with 11,000 or 10,000 to reach the target. Na tunafurahia kwa kazi nzuri ambayo tumefanya na wananchi wana.
Fauzia Noor, Runinga ya Alpha, kaunti ya Garissa.